Lakini wakati namkaribisha Jacob Mbuya, vile vile endelea kututazama YouTube live. Ukiandika tu live 360 on Saturday unaweza kutuona.
Changanya vitu wewe.
Jacob, karibu kumuuliza swali Jerry Muro.
Mbona kana napigwa figisu hapa unaniruka?
Na kupiga figisu.
Mimi si ndio jirani yako hapa.
Bwana, kwanza mimi nimefurahi sana kuonana na ndugu yangu hapa Jerry. Unajua kiukweli kabisa mpira umemisi. Unajua mpira wetu hapa wa Bongo kwa jinsi ya mazingira yalivyo yanahitaji watu kama hawa ili uonekane mpira upo hai. Unajua hivi vilabu vikubwa hivi maarufu Simba na Yanga, umaarufu wao mkubwa pia unachangiwa na wasemaji.
Kwa hiyo mimi ambaye nilikuwa na question umuhimu na relevance ya nafasi zao sasa hivi unaniambia kwamba nakosea.
Unakosea sana.
Okay, sawa.
Yes. Yaani vitu kama kina Jerry, kama mfano kama sasa hivi Haji naye sikafungiwa, utakuja kuniambia baada ya miezi miwili.
Kutapoa.
Yaani kimya kabisa kama vile kuvukua kumepoa kwa Yanga. Kwanza Jerry, nikuulize tu, hukumu yako inaisha. Una mpango wa kurudi Yanga?
Yeah, mimi ni mwanachama wa Yanga na mimi nilianza kuipenda Yanga tangu nikiwa mdogo kabla hata ya kuwa kiongozi. Na mimi nilikuwa nachukua gari yangu na marafiki tunakwenda kuiangalia Yanga ikicheza Shinyanga, Mwanza, kabla hata sijawa kiongozi. Na wale tunaokaa jukwaa la VIPB pale tunajuana. Na hata nilipokuwa kiongozi sikuenda kukaa VIP. Niliishi pale pale kwa sababu niliwaambia mimi nilianza hapa na nitabaki hapa. Ili kama nimefungiwa sasa hivi niko pale pale. Kwangu maisha yanaendelea. Na hata nikiwa na Yanga nilikuwa nafanya kazi zangu as a media consultant na vipindi vya televisheni na kazi nyingine nafanya. Tuna kampuni tunaendesha sasa hivi ni kubwa inaenda vizuri. Kwa hiyo mimi Yanga siondoki. Yaani sawa na imam au shehe anapostaafu afu unamwambia utaacha Uislamu. Yani ile ni watu tu wanakuambia akili ndogo ikishakwambia kaa pembeni, akili kubwa haiwezi kupambana na akili ndogo. Akili ndogo ndio inapambana na akili kubwa.
Kwa maana hiyo
Kwa hiyo mimi walivyoniambia kaa pembeni, ndio leo wote nyinyi mmekuwa mashahidi na mnasema kweli. Unaponiondoa mimi kwenye mpira and then mbadala wa Jerry ni nani? Unapomuondoa Haji kwenye mpira, mbadala wa Haji ni nani? Jerry Muro, Haji Manara, hatuna mbadala kwenye mpira. Wakati tunaingia kwenye mpira, mpira ulikuwa umepooza, mpira ulikuwa hauna wapenzi. Tumeingia kwenye mpira kwa kipindi kile kifupi tulichokuwepo, hatusemi sisi ni bora kuliko wengine, lakini lazima dunia ijue, lazima Afrika ijue, lazima Tanzania ijue kazi tuliyofanya sisi hakuna watu wamefanya tangu mpira wa Tanzania umeanza.
Kazi gani kubwa?
Tulipandisha morali, tulipandisha hamasa ya mpira, na watu walikuwa hawasikilizi radio kama hayuko Jerry au hayuko Manara. Mtu anasikiliza na kwamba leo nataka sikie Jerry anamjibu nini Manara. Na zile chagizo ndio zilileta hamasa. Mimi nakumbuka nikiwa Yanga, Yanga ilipotoka kuingia robo finali ya makundi, mimi niliwaambia wananchi, jamani, Yanga inakuja kutoka Angola. Kama kweli wewe unaipenda Yanga, njoo taifa, njoo uwanja wa ndege tuipokee Yanga. Walikuja watu zaidi ya 250,000.
Walijaa.
Sauti yangu mimi ilileta watu 250,000. Leo niambie sauti ya nani imeleta watu 250,000 kwenye mkutano wa siasa, kwenye mkutano wa dini au kwenye mkutano wa aina yoyote? Hakuna. Ni sauti ya Jerry Muro ilipeleka watu na wakajaa. Kwa hiyo lazima watu wajue akili ndogo haiwezi kuongoza akili kubwa hata kidogo.
Sio mapenzi kwa Yanga.
Kwa maana hiyo
Kwa hiyo
Hatari sana.
Jerry kwamba hukumu yako ikishaisha unarudi kwenye nafasi
hujajibu swali la Jacob, lakini
Kwenye nafasi yako sio wanachama.
yako.
Guys, ile nafasi iko pale kwa ajili ya Jerry. Ile ya Simba iko kwa ajili ya Haji Manara. Tunajua Mungu ataleta watu zaidi yetu. Watakapokuja wale tutawaachia nafasi. Lakini kwa sasa ni sisi.
Lakini kwa sasa ni nyie.
Ndio maana tangu nimeondoka Yanga, nani kavaa viatu vyangu?
kwa kifupi ni kwamba
Kiatu changu mimi namba 40, mtu ana mguu namba 5.
okay.
Yupo Mkemi pale.
Haingii.
Mkemi naye kapigwa barua. Kaitwa naye kwenye kamati ya TFF. Mkemi alianza kuwa kama mimi na akaenda vizuri, wakampa barua naye, wanamuita kwenye hukumu naye wamfungie.
Kwa hiyo
Tumalizie na Haji Manara naye. Haji Manara mshikaji wako naye kafungiwa. Unafikiri, unaona kwamba umaarufu wa hizi timu ndio unafanya mpira unakuwa mtamu wa soka la Bongo hapa? Unaona kwamba yani unaonaje, unaionaje ni sio kupokea, anaonaje mbele ni future yake ya Simba na Yanga?
umepokeaje yani hiyo kusimamishwa kwa maono? Okay.
Mimi kwanza alipofungiwa Haji niliumia sana na nilitweet nikaandika nikaweka kwenye Instagram. Na leo naomba niwakumbushe, mnipe muda kidogo, dakika moja tu niwakumbushe watazamaji.
Isizidi tafadhali.
Yeah. Nilipofungiwa mimi niliwaambia mashabiki wa mpira wa Simba na wa Yanga, nikamwambia jamani, simameni na mimi tupambane nisifungiwe. Hawa watu wanatugawanya ili watutawale. Nikamwambia leo nafungiwa mimi, Kesho atakuja kufungiwa Manara. Akifungiwa Manara ndio mtakapostuka. Lakini walichofanikiwa hao watu wametugawanya vizuri sana na wamefanikiwa. Walianza kunifungia mimi, mashabiki wa Simba wakafurahi sana, wakashangilia. Leo anafungiwa Manara, which means mashabiki wa Yanga wanafanya nini? Wanafurahi. As a result wametugawanya, tumegawanyika, alafu wanatutawala.
Mwenzako akinyolewa wanasema
Ni nani hao? Ni nani hao? Au ni nani? Wanawagawanya na kwa ni TFF.
TFF wenye mpira wao.
Ah, ni TFF.
Ndio maana nasema ndugu zangu na mnaonisikiliza na mnaonitazama, tusikubali akili ndogo kuongoza akili kubwa.
TFF ndo akili ndo.
Tutashindwa. Tukiruhusu akili ndogo kuongoza akili kubwa, mtafungia mpaka watu wenye maana. Leo ukiona mtu anaacha kuangalia maendeleo ya soka la Serengeti Boys, anaacha kuangalia maendeleo ya soka la Afrika, anaacha kuzungumzia pointi tatu zenye utata, anaenda kumfungia Haji Manara, huyo amepoteza mwelekeo, huyo amepoteza dira.
za mezani.
Watu kama hawa hawatakiwi kwenye mpira wa Tanzania. Wewe unaenda kunifungia mimi msemaji. Sepp Blatter aliulizwa, kauli za Mourinho zinakera sana mpira. Kwa nini huyu mtu asiadhibiwe? Sepp Blatter akawajibu, akawaambia mpira ukikosa watu kama kina Mourinho sio mpira. Na mpira wa Tanzania ukiwakosa watu kama kina Haji na kina Jerry Muro, huo sio mpira. Ukiona kiongozi anapambana na msemaji, mimi mropokaji, muongeaji, anaacha kupambana na majibu ya pointi tatu, anaacha kupambana na majibu ya figisu figisu za kudanganya danganya, kuibaiba, embezzlement, rushwa, ufisadi unaozunguka soka la Tanzania, anakuja kumshughulikia msemaji wa Yanga au msemaji wa Simba.
Dakika moja yako inaisha.
Ndugu zangu wa Tanzania, hawa watu hawatakiwi kuonekana duniani, kwa
Jerry.
Hizo ni dakika 3.
sababu tuna watu, ngoja, tuna watu wanapenda mpira.
Dakika moja yako Jerry imeisha.
Tuna Watanzania zaidi ya milioni 15 wanapenda mpira, lakini leo soka letu maskini. Leo wanafanya fundraising kuichangia Serengeti Boys kwa njia ya kiumaskini, wakati mpira wetu ukitengenezewa sera una pesa.
Yanga nayo inachangisha.
Ndio nasema ndio yale yale, kwa sababu kuna akili ndogo na ngoja, kuna akili ndogo na akili ndogo haziwezi kuongoza akili kubwa.
Tatizo ni nini? Mashabiki wote Yanga hamna hela.
Sisi tuliweka mipaka, tuliweka misingi. Walikuja watu wakataka kuchukua hivi vilabu waviendeshe kwa mfumo ambao utavifanya vilabu viwe kama TP Mazembe, wakakataliwa. Wewe unakataa klabu isiongozwe na mtu ambaye anaweka hela yake, alafu wewe huisaidii klabu, wewe huipi incentives club, wewe ulipi wachezaji mishahara. Lakini anakuja mtu anasema nipeni klabu niendeshe, nisaidie kuboresha, nisaidie kuajiri, nisaidie kutengeneza biashara kwenye klabu. Unamnyima. Unapomnyima basi wewe lipa mishahara, basi wewe endesha klabu. Wewe uendeshi klabu, lakini anayetaka kuja kuendesha klabu unamnyima. Wewe unategemea nini? Ndio maana nasema akili ndogo haiwezi kuongoza akili kubwa kwenye mpira wa Tanzania.
Sasa Jerry, Jerry, Jerry.
Jerry, kwa mfano swala la Yanga.
Tunapiga kelele tu wakati ukweli unajulikana.
Jerry, swala la Yanga kwa mfano kukodisha.
Sawa Jerry, tumekuelewa.
Tumeona kwenye nchi wananchi wamefanya.
Leo hatari sana.
Ngoja nikwambie, wananchi walivyoona, ngoja kija, ngoja nimalize, ngoja kija, ngoja
Sasa Jerry unachofanya
Ngoja kwanza maliza atupe povu lake.
nimalize. Jamani, mmeniita, kama mmeniita, acheni niwaelimishe Watanzania.
Sawa, tuelimishe.
Sawa, sawa.
Watanzania walipoona nchi inayumba, walipoona watu wanalalamika, wapinzani wanasema rais anasafiri anakwenda Ulaya, watu wanasema jamani, nchi imejaa rushwa, imejaa ufisadi. Kumbuka ajenda kubwa ya wapinzani ilikuwa ufisadi.
Umeama hapo?
Watanzania wakaamua kufanya tukio la kihistoria.
Toka kwenye mpira? Uko kwenye siasa.
Na tukio la kihistoria walilofanya Watanzania ni kumpa kura Rais John Magufuli. Magufuli kaingia, ajenda ya ufisadi imekufa. Magufuli kaingia, kanyosha nchi. Leo tunashuhudia watu 9,900. Ili zoezi hili la vyeti feki halijawahi kufanyika kokote duniani, ni Tanzania.
Tushafika kwenye vyeti feki.
Sasa kama Watanzania walimpa kura Magufuli akanyosha nchi, hivi jamani, tunashindwaje kuutazama mpira wa miguu? Ile injini tukaishusha, injini ile tukaiweka pembeni, tukafunga injini nyingine mpya kama tulivyofanya kwa Magufuli.
Jerry, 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 Jerry.
Magufuli kanyosha nchi.
Jerry, umeongea kitu kizuri.
Sikia
Tengenezeni mfumo wa mpira utakaoleta watu wa aina ya Magufuli.
Jerry.
Jerry, umeongea kitu kizuri.
sawa.
Magufuli ndo Rais Magufuli ndo rais wa nchi.
Leo tunabeba beba watu tu. Yeah.
Chini yake kuna wizara, chini yake ndo kuna TFF. Kwa hiyo manake ni hierarchy moja. Mlishawahi kupata
TFF, ngoja nikwambie, Magufuli akiingia kwenye TFF wanakimbilia FIFA wale. Wewe hujui.
Kwa hiyo wanampiga gari Magufuli.
Kwa hiyo sasa tufanye nini? Nini kifanyike sasa?
Magufuli nakwambia ngoja, Magufuli hapa alipo anavyoitamani TFF.
Tufanyeje sasa?
Yaani saa yote tunamjua yule mzee anapopenda kutumbua. Yaani anatamani atokeze, lakini anajua kuna sheria zile za FIFA. Nikiifungia TFF, akiwatumbua wa TFF, wakilalamika Serengeti Boys itarudi. Unaelewa eh?
Haitaenda pamoja.
Tutaondolewa kwenye michuano ya kimataifa.
Kwa amefungwa mikono.
Kwa hiyo tufanye nini sasa?
Amefungwa mikono.
Nini solution?
Sasa unajua mimi sitaki kusema watu wawapige mawe, lakini inapofika sehemu unajua unapochoka alafu hakuna solution, wale tayari mifumo yao inayowarudisha kesho kutwa.
Na nafikiri Jerry, Jerry, tufupishe ya maongezi.
Okay.
Yaani Mungu tu ateremke kama alivyoteremka kwa Mheshimiwa Magufuli.
Jerry, tufupisha. Aya, sawa, tufupisha maongezi.
Leo I say.
Yote haya yanaendelea sasa hivi.
Umeyataka mwenyewe.
Kwa upande wa Simba sijui pointi 3, Yanga sijui nasikia kuna watu wanadai mishahara kule. Wewe unaiona nafasi unaipa nafasi gani klabu ya Yanga kuchukua ubingwa?
Kaka, usiulize klabu ya Yanga kuchukua ubingwa unaipa nafasi gani. Unajua mtoto, ngoja niseme hivi.
Jibu straight, Yanga itachukua ubingwa au haitochukua?
Yanga imezoea ubingwa. Yanga imezoea ubingwa.
Inachukua au haitochukua?
Kombe lile ukilitazama, ukiliuliza kombe wewe unakwenda wapi? Kombe anakuambia miaka mitatu yote naenda Jangwani, mwaka huu kwa nataka kunipeleka kwingine. Kombe lazima liende Jangwani kwa sababu waliozoea kuchukua ubingwa. Mimi nilisema na nimalize kwa kusema kwamba ubingwa ni wa Yanga. Njia pekee ya Simba kunyakua kombe ni kwenda TFF kesho kuliiba, wakalinyakua hivi. Basi.
Jerry, wakati tunamalizia, kuna hizi tetesi za mbunge wa Kigoma mjini, kiongozi pia wa chama cha ACT Wazalendo kugombea urais wa TFF. Unaonaje? Unaweza kuzungumziaje?
Mwami Zito Zuberi Kabwe Ruyagwa.
Yes, Mwami.
Hapana.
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 Sababu.
Haufikiri kama ana uwezo wa kufanya vizuri kama rais wa TFF?
Sababu.
Zito, niseme kikweli, kwenye siasa leo tunamuona Zito yuko Ukawa,
No, yuko ACT.
Hayupo Ukawa, yupo ACT.
yuko ACT, lakini sasa hivi kama wanazungumza lugha moja bungeni. Lakini kipindi kilichopita Zito alikuwa ni adui wa Ukawa. Unajua eh? Zito ni mwanasiasa ambaye anatazama maslahi yake, hatazami maslahi ya wengine. Ndio maana kuna siku moja nilipata nafasi ya kuzungumza na Tundu Lissu tukiwa Arusha. He is my brother. Nikamwambia Tundu Lissu, mna Zitto Kabwe, unamuonaje?
Sasa,
Akasemaje?
Ndio hivyo, nishateleza. Basi naomba mnisamee.
Usimkatishe, usimkatishe.
Naomba mnisamee.
Akasemaje? Akasemaje?
Tundu akasema yeah, Zito, tunajua matatizo yake ya ubinafsi na ya umimi, unajua eh?
Tundu Lissu, Mheshimiwa Tundu Lissu. Yapi?
Na anajitazama mwenyewe.
Mheshimiwa Tundu Lissu huyo.
Akasema lakini tunamhitaji Zito kwa sababu vita yetu tunahitaji kila silaha, hata kama ilikuwa mbaya, tunahitaji hiyo silaha ili kuipiga CCM. Kwa hiyo kwa Zito, ngoja niseme, kwa Zito hafai kuongoza TFF kwa sababu ni mbinafsi, ni mimi, ngoja ndo nakuja, ni mimi.
Nani unayemwona anafaa?
Yaani kama mtu kashindwa kukaa na wenzie akaenda akajiundia chama chake ili akiendeshe akiongoze mwenyewe, huyo ni mbinafsi.
Lakini unajua kwa nini Chadema hakuondoka?
Chadema akaondoka, alifanya nini?
Tusiende huko
Alifukuzwa.
Okay.
Alifukuzwa.
Kija, tusiende huko.
Anyways.
Tupe watu watatu, tupe watu
Alifukuzwa.
Kija, catch
watatu.
Ndo naomba Kija wiki ijayo
feeling.
Anyways.
turudi tuongee hiyo.
Tusiende huko kwenye siasa.
Chadema unajua alifanywa nini?
Natamani pilipili
Subiri kwanza Jerry.
Alitaka naye kugombea
Hakuondoka.
Hatujamaliza hapa.
wenyekiti.
Hakuondoka.
Hatujamaliza.
Alitaka kugombea wenyekiti.
Nipe watu watatu.
Hakuondoka.
Nipe watu watatu.
Majina
Hakuondoka.
Majina matatu.
matatu ya watu ambao natamani wangegombea urais.
Malinzi arudi yeye mwenyewe au nani au nani? Majina matatu tu ya watu ambao wanataka kuchukua, yani unawapa nafasi au unatamani kuwaona TFF pale TFF.
Anatamani wachukue urais wa TFF.
Mimi nakwambia kama ingekuwa inawezekana Magufuli akaacha urais, ningeambia aende TFF.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Haiwezekani, sawa.
Tupe majina matatu.
Basi Jerry Muro na Haji Manara tunatosha.
Okay, asante Jerry, kwa kifupi sana.
Asante.
Nini mlengo kwenye siasa? Yaani naona upo kwenye siasa. Uligombea pia ubunge ukakatwa.
Future yake ni ipi?
No, babangu alifariki nikaacha. Lakini wananchi pia walinipigia kura wakawe.
Ukaacha.
Japo mzee alifariki nikajitoa kwenye kinyang'anyiro, lakini nilipigiwa kura nikawa wanne kati
Lakini bado ulipigiwa kura
Nini mpango wako 20 kwa kumaliza, nini mpango wako
ya watu 22.
jimbo la Kawe.
2020?
Mimi nimeona kwenye Twitter watu wakiandika, nimezaliwa Ubungo Maziwa na wananchi wa Ubungo Maziwa wameanza kupaza sauti. Sasa mimi nawaambia, unajua sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Na la Mungu likifika, hata binadamu uweke matuta, tutapunguza spidi, tutaruka tuta, spidi itarudi pale pale.
Wewe unamtafuta kubelea.
Na niseme tu wazi. Mimi sijasema chochote, niseme tu wazi. Watanzania wanahitaji viongozi shupavu. Watanzania wanahitaji viongozi wenye kuthubutu, viongozi ambao wako tayari kufanyika sadaka kwa ajili ya Watanzania. Leo nichukulie mfano sehemu nayotoka. Leo wananchi wa Ubungo wanahitaji mbunge atakayewasaidia kuwatatulia kero ya maji, kero ya shule, kero ya hospitali, kero ya madawa. Lakini niwaambie, hizi kero hizi sio kero hizi za kutatuliwa na mbunge. Hizi kero zilikuwa, yani mbunge alitakiwa azimalize zamani. Leo hii tuanze kujenga mfumo wa kuhakikisha Ubungo na sisi tunakuwa kama ni serikali ambayo inatoa ajira kwa vijana, serikali ambayo inawawezesha kina mama na watoto na vijana kuhakikisha kwamba ile 5% au 10% inayopaswa kutolewa na halmashauri inatolewa kwa kina mama. Leo tulikuwa tunategemea kwa mfano Ubungo liwe ni jimbo ambalo ni chemchemu ya ajira kwa vijana.
Unaanza sasa kupiga kampeni hapo.
Jerry,
Natolea mfano kwa sababu ndo nilikotoka.
Hii ni 2017.
Ndio nilikotoka, sipigi kampeni.
Hata katikati hatujafika.
No, sipigi kampeni, ndio nilikotoka.
Ehe.
Kwa hiyo kija namalizia kujibu kwamba wananchi wanahitaji kiongozi anayetatua kero zao.
sekunde 5.
Wananchi hawahitaji kiongozi ambaye anajua kuzungumza mambo ya watu wengine pasipo kutatua kero zao. Unapotumwa bungeni, unatumwa na wananchi ambao wanaamini wewe tunakutuma utakwenda kupaza sauti za wapiga kura 500,000 waliokupa kura. Lakini kinachotokea, usisemi wasijadili, lakini kinachotokea unaona mbunge anaingia bungeni na kuanza kusema mimi bwana Siza wewe ni nani? Siza umetoka wapi? Siza unafanya nini?
Unazungumza.
Jerry, asante.
Lakini Siza sio aliyekupeleka bungeni.
Jerry, tunakushukuru sana.
Siza sio aliyekuambia nenda katetee wananchi bungeni.
Jacob kwa kumalizia. Tutajie namba.
Jerry, bwana, utaratibu wa kuendelea kuichangia Serengeti Boys bado unaendelea.
Hatari, hatari.
Tunaichangia, nikwambie nikatishe.
Hatari, tangaza ndio
Tunaichangia wakati
Ngoja tutaje namba kwanza.
hilo tangazo.
tuna kampuni za madini, tuna kampuni kubwa.
Ngoja kwanza subiri.
Kwani msiwaambie hizi kampuni kwenye zile CSR zao wasitoe hela iende Serengeti, mnapata shida na matangazo.
Asante sana, asante sana.
Matangazo ya nini?
Tunakushukuru Jerry Muro, asante kwa kuja kwenye kipindi.
Magufuli wewe uko wapi baba, utusaidie huku.
Jerry Muro, asante kwa kuja kwenye kipindi, nakushukuru. Na nitakurusha kwenye TV utokezee kwenye TV sebuleni kwa watu.
067 0687 333 222. Hiyo ni namba ya kuichangia Serengeti Boys. Bado tunaendelea kuichangia Serengeti Boys kama kawaida.
Asante sana Jacob, lakini shukran pia Jerry Muro kwa kufika kwenye kipindi leo, ingawa umekuwa na vurugu nyingi sana, lakini shukran sana, tunakushukuru kwa kuwa na sisi. Tunaamini Watanzania, watazamaji wamejifunza mambo mengi sana. Lakini shukran pia MC Pilipili kwa niaba yake pia tunakushukuru
Sana tulikuwa naye hapa.
Na niombee radhi kwa watazamaji na kwa watu ambao tumewagusa.
wewe mtazamaji ambaye
Naomba niombe radhi pia. Unajua kuomba radhi ni uungwana.
Simba inacheza leo, na Simba inacheza leo.
Sababu nikitoka hapa unaweza kukuta wengine wananipeleka kwenye mahakama sijui kwenye nini, au wengine wanaweza kuanza kunitengenezea machapisho au vijarida, unajua mimi niwaombe radhi. Haya yalikuwa ni mazungumzo yanalenga kujenga, yanalenga kuleta hamasa, yanalenga unajua it's a weekend. Watu lazima wafurahi. Lakini pia yalikuwa yanajenga, yana lengo la kuwafanya Watanzania wajue mwelekeo wetu na tunakoelekea,
asante Jerry Muro, wamekusikia.
Na Simba inacheza leo,
Wamekusikia.
na wajue kwamba
unamalizia.
Tukutane tena
Maliza.
Rais Magufuli hapa kazi tu.
Unamaliza na Simba, Simba inacheza leo.
Jumamosi ijayo, lakini pia leo Simba acheza wapi?
Simba inacheza leo uwanja wa Taifa.
Sio anacheza Simba kashatolewa bwana.
Uwanja wa Taifa. Tukutane Uwanja wa Taifa baadaye. Mimi naitwa Kija, nilikuwa na Siza pamoja na MC Pilipili. Jacob naye alijiunga hapo baadaye kidogo. Yani jana ananichanganya akili.
Ila mimi kija tulivyokuwa tunaanza kipindi nilikuwa.
Tukutane tena Jumamosi ijayo.